Ya mambo vipi mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo, karibu katika chaneli yetu. Kama bado huja subscribe chaneli hii, cha kufanya ni kubonyeza subscribe button iliyopo chini ya video hii, lakini pia hakikisha unabonyeza hicho kikengele ili usipitwe na taarifa zote za kimichezo utakazo kusogezea hapa katika chaneli yako bora kabisa ya kimichezo. Bana, NBC Premier League inaelekea ukingoni na siku ya leo itapigwa michezo mbalimbali, huku mnyama Simba Sports Club akishuka dimbani kucheza mchezo dhidi ya KenGold, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 10. Bana, mnyama Simba Sports Club anakuambia wao ni ushindi tu, anachokihitaji ni alama tatu muhimu na kuhakikisha wanajiweka sawa katika harakati za kupambania ubingwa wa NBC Premier League. Bana, hapa nimekusogezea kikosi cha klabu ya soka ya Simba ambacho kitaanza katika mchezo wa leo dhidi ya KenGold, ambapo kocha wa Simba Sports Club amekiandaa kikosi hichi kuhakikisha anapata alama zote tatu muhimu ambazo zitamfanya awe katika mbio za kuendelea kupambania kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara ya NBC. Bana, kama kawaida golini amesimama Pimpin Kamara, golikipa nambari 1 wa klabu ya soka ya Simba, golikipa ambaye amekuwa na kiwango cha juu zaidi. Lakini katika safu ya mabeki kuna Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Chamou Karaboue, lakini pia Abdulrazaki Hamza. Hii ndio safu ya ulinzi ya klabu ya soka ya Simba. Katika safu ya kiungo namuona Fabrice Luamba Ngoma, Jean Charles Ahoua pamoja na Joshua Mutale. Bwana, safu hii imekuwa safu bora kabisa, lakini pia katika safu ya ushambuliaji namuona Joshua, namuona Kibu Dennis Prosper, Elia Mpanzu pamoja na Leonel Ateba. Bwana, kocha wa klabu ya soka Simba ameamua kukianza hivyo kikosi chake kuelekea katika mchezo huu mkubwa dhidi ya KenGold, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa majira ya saa 10 za jioni.